Ukikaa nasi basi utaboresha kilimo.
Karibu katika sehemu ya pili ya Boresha Kilimo ambapo tunaendeleza kilimo cha papai. Popote ulipo una nafasi ya kusema nasi, tutafute kwenye mitandao ya kijamii @KUTVKenya. Nifikie mimi @LabanShabanReli, Boresha Kilimo. Mkulima Dennis alijiingiza katika ukulima wa papai baada ya kupata motisha kupitia utafiti wa ukulima huu unaofanyika Israel. Pindi ugonjwa wa korona ulipoanza na wao kufukuzwa shuleni, Dennis alinunua mbegu ya mipapai ili aweze kuzipanda. Mradi huu ulikuwa changamoto kwake, kwani ni jambo hajawahi kujihusisha nalo, ikabidi atafute usaidizi kutoka kwa wataalam.
At first time nikizi raise kulikuwa na challenges juu hizi za hybrid zinakuwa first of all ziko dried, so kuna process ya kuzi raise, si kama zile zingine za kawaida. So naweza tu explain hiyo process kiasi, whereby ukizipata hizo seeds, first of all unazisoak kwa maji, na unaweza ichanganyisha na hizi nini fertilizer, ndio ikiabsorbiwa ako ka seedling wakati utakaweka kwa mchanga, sana sana ukitumia mchanga iko loose like the sand soil, kwa mwenye sasa hawezi pata kitu kama coco peat, juu ukitumia coco peat inabidi uende kwa duka. So mkulima wa kawaida, nilianza tu kama mkulima wa kawaida mwenye ana capital kubwa vile. So nikakuja nikazi raise kwa nursery, then wakati mvua ilinyesha, ilikuwa that is in 2019 December, nilikuwa nimezi raise like June, then nikazipanda around November rains, hizo long rains za November. So when I raised them, when nilizileta huku kwa shamba, zikapick vizuri sana juu hiyo mwaka, hiyo time kulinyesha mvua mob, na one thing with papai, zikipata maji mob na especially huku mahali kuko hot, zina grow faster, so zikapick na sasa ikikuja huku kwa shamba, kuna spacing yenye papai huwa inawekewa, so ndio upate hazikulanii chakula hizo ma nutrients, madini. So unaweka spacing ya 2 meters by 2 meters, na ukitaka vizuri unaziweka vizuri in rows like vile mmeona hizi zangu nimeweka drip ndio nipate in the dry periods natumia maji vizuri. So journey ilianza hivyo tu, then ukapata napata watu wanakuja kuziona juu nilikuwa nazipost kwa media, kwa Facebook, Instagram, nazipost huko, watu unapata wako interested sana, yani hata hawaamini kama place dry hivi unaweza fanya vitu kama hizo. So ukapata it's like we are changing the face of the dry lands, yeah, which is one of my mission kama mtu mwenye amefanya mambo na kilimo. So I think sasa journey yangu ilianza hivyo tu. Sasa watu wakikuja wanaziona, wakaanza kudemand the seedlings. So sasa ikabidi nianze biashara ya kuuza the seedlings. So ukapata ni kitu inaenda tu ikiunfold hivi.
Wakulima wanaofanya kazi kwa bidii kama Dennis wanajua umuhimu wa udhabiti katika mradi, kwani ameweza kuvutia watu wengi katika eneo lake na kwingineko. Pia amekuwa msukumo kwa watu, kwani kazi yake iliweza kuwavutia wakulima wenzake na kumfanya aanze kutengeneza mipapai hii ya hybrid na kuwauzia.
Wakati una harvest papai, the fruits, kuna vile you have to harvest them without causing injury. Juu ukicause hizo injury, kuna hiyo fluid huwa zinatoa ya white. Hiyo fluid kwa matunda yenye already iko mature, si poa zikishikashika na hiyo fluid. Juu hiyo fluid wakati imeiva itaanza kuturn huko mahali ilishikwa na hiyo fluid itaanza kuturn upate inakaa hivi black. Hata when you are packaging it, utransport maybe kwa crate, unapaswa kuweka a smooth surface, like uweke carton vizuri ndio upate haigwarani na crate. Juu ikikosa hiyo injury na hiyo Hiyo fluid itoke, unapata you are lowering the quality of your fruit. So na unajua obvious huko na hii wanataka kioo, wanaitanga kioo, mali safi, pate ni ile ukiona hivi inapendeza.
Wakulima wa mipapai huku Kenya hupitia changamoto mbalimbali kama vile ukosefu wa ujuzi wa mipapai gani kupanda, bei ya papai kudidimia kwa sababu ya papai kutoka Uganda kuuzwa kwa bei rahisi, maeneo ya kupanda kukosa maji na mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kwa wadudu wa magonjwa.
First of all, papai iko na demand iko juu sana. Actually, I cannot meet the expectations of the buyers. Juu unapata buyer anakuambia anataka like kama ton moja at least ndio atoke Nairobi akujie. So hiyo nime advise farmers wengine around my area, juu hapa kwangu unapata kama naweza toa kilo mob, hizi papai kama 100 ni kilo like 100 in a week. Na unaona hiyo sasa ukicompare na 1 ton which is 1000 kilograms, kuna gap kubwa. So venye nimefanya, kuna groups tuko nazo za farmers, niko kwa group za farmers, nimewa introduce kwa hii na visit farm zao, naenda nawaambia wa grow na wachekia na I advise them vile watafanya, juu already mi niko na experience ya kuzigrow. Ndio upate kama hapa kwangu nimechukuliwa 100 kg, kwa mwingine hivyo, ndio upate buyer tunaweza mleta sasa. Tuko na ile inaitangwa economies of scale of production. Sasa mimi marketing yangu, first of all nilikuja nikafungua, niko na kiosk in our nearby market yenye inauza matunda. Then niko na mtu mwenye nimeajiri ana blend juice, anatengeneza fruit salad, hizi pudding hizo. Sasa unapata any buyer akikuja akinunua, tuseme ni buyer kama amenunua na amepata matunda impendezi, zile zinakaa kama reject. Sasa mimi nazipeleka huko juu zinapiliwa vizuri, unapata iko poa. Maybe ilikuwa malformed hivi iki grow. So unapata sina ile waste. Sijai kosa kukua na msee wa kuuzia na sijapita our nearest market yenye ni wote. Sija extend to Nairobi juu zinaishia tu in our local markets. So ndio maana umeona sasa in the other part of the farm nime raise more, actually 3 times zenye nilianza nazo 100. Huko niko na 300 papaya plants juu nataka sasa upate naweza access markets za Nai, Macha, yeah, tukiendelea kufikiria mambo na kuexport.
Zaidi ya manufaa ya haraka kwa wakulima, miti ya mipapai hudhibiti mmomonyoko wa udongo, huhifadhi unyevu wa udongo kupitia kivuli na matandazo, kuboresha rutuba ya udongo na kuongeza uzuri kwa maisha ya watu kama vile kupendezesha mazingira.
Si ati mimi niko na job. Sasa hapa ndio hustle yangu. Then it's kind of fun. Hata kukaa tu unatembea huku kwa shamba, unapata una feel it's like you are exploring something yenye inakupea motisha ya kuishi life. Yeah. So ni kitu inakaa hivi inakusatisfy kuona watu wengine pia wakifanya vile wewe waki benefit, like watu wakikuja kwa shamba unawaelezea, wanakuwa encouraged. Yeah, so hiyo kitu inakufanya upate una feel uko fulfilled. Even hata wacha story na pesa, juu unajua watu wakikuwa tu na hiyo peace of mind watakupea do.
Tulikutana na Justus Mwakavi, mwanzilishi wa Youth in Agribusiness katika kaunti ya Makueni. Aliangazia changamoto ya wakulima ambazo wanapitia na kutupatia suluhisho ya jinsi matatizo haya yanaweza kutatuliwa.
The future plans, it is to see now after mobilizing these young people into the various value chains, kuona wakijiunga na makundi ama ile tunaita producer groups, kama ni wale ambao wanafanya mambo ya dairy, kama ni wale wanafanya mambo ya horticulture, kama ni wale wanafanya mambo ya poultry, wajiunge katika hizo producer groups ndio wawezeshe to access kama ni resources from either the governments and the private sector. Yeah.
Kwa hivyo ni jambo ambalo naiangazia kwa makini sana, nione hawa wanarika wakiwa in a certain umbrella, hata kama tutatengeneza tu cooperative for youth in agribusiness ambayo itawezesha ikuwe ni mambo ni purely youth, kwa sababu kumekuwa na ile changamoto ya unaenda unapata wanarika ndio hawa, na kwa sababu maybe kadhaa unapata hawataki kufanya kazi maybe na hawa wazee kwa sababu wanaona ni kama wazee wamekuwa wakiendeleza mambo yao vibaya or something, lakini wakuwe na ile umbrella ambayo itawasaidia, kama ni marketing, kama ni access to resources, kama ni production and all that, knowledge sharing, mahali ambao wako free to learn. Yeah.
Kutokana na mwingiliano wetu na Dennis Nguma Muoki, tumeweza kuona umuhimu wa kuanza jambo na kukua. Mradi ambao alianza kama njia ya kunufaisha nafsi baada ya shule kufungwa kwa sababu ya korona, ilibadilika na ikawa chanzo chake kikuu cha mapato. Hata wewe mtazamaji unaweza kuanza mradi wa kujiboresha na huenda jambo hilo litakuwa na kuleta mabadiliko katika maisha yako. Kufikia hapo, mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi cha leo, Boresha Kilimo. Hadi Jumamosi ijayo saa 6:30 kwa makala na mitindo mingine ya kilimo. Nimekuwa nahodha wako Laban Shaban. Wasalam.
Na ukikaa nasi basi utaboresha kilimo.